Ndugu wanahabari, mtakumbuka kuwa kamati kuu ya ACT Wazalendo iliyokaa tarehe 27 Oktoba 2017 ilifanya uchambuzi juu ya hali ya uchumi wa nchi yetu na taarifa juu ya uchambuzi huo kutolewa kwa umma kupitia mkutano nanyi uliofanywa na kiongozi wa chama ndugu Zitto Kabwe Oktoba 28, 2017. Uchambuzi wetu huo ulijikita katika kuonyesha kuwa uchumi wa nchi yetu ulikuwa unasinyaa na kusababisha ugumu wa maisha kwa wananchi, na kwamba uchambuzi wa taarifa zinazotolewa na NBS na BOT ulikuwa unaonyesha ukuaji wa uchumi kwa robo ya pili ya mwaka 2017 ni asilimia 5.7 tu na si 7.8 iliyotangazwa na serikali. Disemba 13, 2017, shirika la fedha la kimataifa IMF lilitaka serikali itazame upya vyanzo vyake vya takwimu za uchumi ili kupata picha halisi ya hali ya uchumi wa taifa yetu. IMF pia walithibitisha kuwa ukuaji wa uchumi wa Tanzania unashuka kutokana na viashiria vingine vya uchumi na kwamba takwimu za serikali ni lazima zitazamwe upya. Athari kubwa zaidi ni hatua ya Benki ya Dunia, World Bank, kuzuia fedha za mikopo na misaada zaidi ya shilingi trilioni 3 ilizopanga kutoa kwa serikali kwenye miradi ya maji, elimu na takwimu kwa sababu ya mabadiliko yale ya sheria ya takwimu ya mwaka 2018. Jambo hilo la Benki ya Dunia kuzuia fedha ndilo limeifanya serikali ya Tanzania mwezi Juni 2019 ipeleke bungeni mabadiliko mengine ya sheria ya takwimu ili kuondoa vipengele ilivyoviweka mwaka 2018. Taifa limepotezewa muda na limepata hasara kwa sababu ya maamuzi ya kutukomoa ACT Wazalendo yaliyofanywa na serikali. Juni 16, 2019 pia tulifanya uchambuzi wa bajeti ya nchi kwa mwaka 2019-2020 ambapo tulionyesha mashaka yetu juu ya taarifa ya serikali ya ukuaji wa uchumi wa asilimia 7 kwa mwaka 2018. Taarifa ya serikali yenyewe zilionyesha kuwa vichocheo vya ukuaji wa uchumi vimesinyaa, uwekezaji kutoka nje ukiwa umeshuka kutoka dola za Kimarekani bilioni 5 mwaka 2017 mpaka dola za Kimarekani bilioni 2.8 mwaka 2018. Misaada ikishuka kutoka trilioni 2.6 mwaka 2017 mpaka shilingi trilioni 1.9 mwaka 2018, na urari hasi wa kibiashara, balance of payment deficit, ukipanda kutoka dola za Kimarekani 1.2 bilioni mwaka 2017 mpaka dola za Kimarekani 1.9 bilioni mwaka 2018. Lakini pia uchambuzi wa takwimu za kasi ya ukuaji wa pato la mwananchi mmoja mmoja, income per capita growth, na ukuaji wa pato la taifa GDP growth ulionyesha kuwa serikali inapika taarifa, maana mwelekeo ulionyesha kuwa uchumi ulipaswa ukue kwa asilimia 5.6 tu kwa mwaka 2018 na sio hiyo 7 iliyosemwa na serikali. Na tunafikiri kwamba takwimu hizi zinapikwa kuonyesha mazingira mazuri kwa wananchi kwamba uchumi unakuwa na mambo mengine, kama kuwa please, kuwapa taswira ambayo sio sahihi, wakati tunaona kabisa maisha yalivyo, biashara zinafungwa, fedha mifukoni hamna, kila kitu kimepanda bei na wengine hata wamefikia hatua na wanakata tamaa. Kwa hiyo tunafikiri ni jinsi ya kujaribu kuwarubuni wananchi na kuonesha mazingira yamekuwa wakati si kweli.